Na sasa tunaelekea Njoro ambapo familia moja kutoka kaunti ndogo ya Njoro sasa inaiomba serikali kuingilia kati ili kuisaidia kurejesha mtoto wao msichana anayeuguza jeraha kwenye mguu wake nchini Saudia. Inadaiwa kwamba msichana huyo kwa jina Joyce Wanjiku alianguka nyumbani kwa mwajiri wake mnamo tarehe 15 mwezi Februari mwaka huu. Hiki kikiwa ni mojawapo ya visa vingi vya mateso dhidi ya Wakenya wanaofanya kazi za nyumbani nchini Saudi Arabia. Jotham San na habari hiyo kwa kina.
Joyce Wanjiku ambaye ni mama wa mtoto wa miaka 8 aliondoka nchini mnamo tarehe 14 Agosti mwaka 2014 kuelekea nchini Saudia kufanya kazi ya nyumba. Lucy Wamaitha ambaye ni dada yake anadai alipokea simu mnamo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka huu kutoka ubalozi wa Kenya ulioko Saudia kwamba dada yake anahitaji fedha ili afanyiwe upasuaji kwa mguu.
Wakati iliendelea kila siku kila siku, nimeona imeenda sana, na yeye mwenyewe mguu ikaanza kumuuma zaidi. Alifungua mwenyewe mguu wake, akaona vile mguu imeharibika. It means she is getting neglection from the hospital, and that is why we are trying to seek help kutoka pande zote zenye sisi tutaweza.
Sasa mimi ningependa kuambia serikali watusaidie penye Mungu atawafikishia na Mungu atawabariki.
Taarifa kutoka kwa familia ya Wanjiku zinasema kwamba mwajiri wa kwanza wa mwanao alikuwa anamtesa na hivyo akaamua kuchukua hatua ya kutafuta kazi kwingineko, hatua ambayo imemfanya kuteseka hata zaidi. Baadhi ya picha ambazo Wanjiku alitumia familia yake kupitia mtandao wa WhatsApp zinaonyesha majeraha aliyopata baada ya kuanguka na kuvunjika miguu.
Niko tu hivyo na shida zangu, nafikiria juu ya hiyo mtoto wangu sana sana. Mimi hata nimefikiria kuuza ploti niko naye, ama ng'ombe zangu niko nazo hapa mbili, nimefikiria naweza ziuza juu ya ule mtoto nione amenifikia, sababu mtoto yangu si kubwa kuliko mali. Ninasikia niko na hofu sana kwa huyo mtoto yangu. Sasa najaribu hata saa zingine kula chakula inanishida, napoa nini, nasikia shida yangu ni hiyo tu. Mungu atanisaidia ama mtaweza kunisaidia mniletee huyu mtoto wangu hapa nyumbani.
Jackson Ndung'u ambaye ni babake Wanjiku sasa anahofia huenda kutokana na maumivu anayopitia bintiye yakazidi na kusababisha sononeke zaidi na kumtia wasiwasi, huku juhudi za kupata msaada kutoka kwa idara ya uhamiaji zikiambulia patupu. Wakati huo huo, familia ya Wanjiku sasa inatoa wito kwa waziri wa uhamiaji Amina Mohamed kuingilia kati ili binti yao arejee nchini. Jotham San nikiripotia Jamvi la MBC.